Guys, tumefika kwa compound. I think tutacheza kama wewe, lakini wasianze kuuliza shida ni gani bana. Eh? Director, sasa hiyo I think hiyo mod iko fiti, unaweza zoom vizuri kila kitu vile unataka.
Tunaona kuna tumaini huko.
So twende hivi tujue ni aje. Unajua wameshtuka, kwani tunakujaje hapa? Hmm? Unaona hiyo nyumba nani anakaa huko? Hapa ndo nafaa kukuacha uishi huko. Hmm? Kuja. So sijui mbona ameshtuka. Afande, umechoka? Umechoka sana?
Hapana.
Eh?
Sijachoka, siwezi kuchoka.
Sasa ni hapa. Si wewe ndo unafaa kutuguide. Ndo angalau akina Debra wajue ni aje. Hmm? Si unafaa kutuguide, si huyu ndo ulisema mliongea naye. Mtu yako wapi? Tumalizie kitu faster faster tuende. Kuna watu wengi. Debbie, unaona mtoto wako hapo pale. Unaona watoto wengi. Mtoto wako hapo. Hayuko. Eh?
Hapana.
Si tusangie afisa tusikie ni aje.
Sijui. Hebu kidogo.
Ndio maana hata nimechoka nikakaa chini sijaona.
Sasa unajua tumefika na mtoto mwenyewe hapo inasemekana haonekani, sasa sijui.
Mtoto mwenye ile kumtafuta ni kama hayuko, lakini mngesubiri kidogo ange
Anaweza kuwa mbali wapi, ama kuna pahali ameenda kucheza, ama ameenda, ama kuna boma ingine anaweza kuwa ameenda.
Ni kama boma ingine ndio alikuwa ameenda kucheza huko, sasa itabidi either msubiri.
Na siulize wenye walikuwa hapa ndio tujue the place yenye tutamchukua,
Ama utupeleke kwa hiyo boma, si ndio?
Kwa boma sijui kama
sababu I think kama unajua pahali hiyo boma ingine ameenda ama place yenye ameenda kucheza na watu wengine, tupeleke itakuwa best ndio tumalize hii story.
Na naweza kupigia
Hmm?
kupigia.
Tulimpigia simu huyo mwenye nasema, akasema tuende huko, so sijui. Tuende turudi tupeleke huko.
Inabidi turudi niwapeleke.
Sawa, tuende kwa hiyo boma ingine.
Na mbona kuna wasiwasi sana kwani kuna kitu inaendelea ama
I think
Mimi?
inakuwaje?
I think itakuwa
Hapana. Hayuko hapa, wanasema ako kwa boma ingine. Let's go.
Ako kwa boma ingine.
Ukava. Hey.
Ah, ah, sasa mbona unaninini nirudisha pole pole?
Si hizi.
Oh, unaona sasa nimekuwa disappointed.
Uko hauna nguvu, si ndio?
Usikuwe na wasiwasi, mtoto
Sina nguvu.
Wewe pole lakini. Umeumia?
Mm.
Umetoka ngozi? Hebu confirm.
Ah, ah, sijatoka ngozi.
Pole we.
Ni wewe tu hope hiyo.
Lakini unaona vile yeye anafanya mavitu zake hapa bana. Eh? Tupitie hapa ama hapa. Oh. So guys, hii ni ya kwanza tumekuja, tumefika kwa boma, hatujampata. Eh, hatumpati bana. So tena tupelekwe kwingine tujue ni aje. Director, umebeba kila kitu? Umebeba kamera? Umema Debbie?
Panda juu.
Umeumia?
Ah, sijaumia.
Unajua hiyo place ina slide.
Mm. Na nifanya nitumie hizo vitu zake.
Mimi nimeshindwa, unajua umeslide aje na nilikuwa nimekushika. Halafu nikajipata nimekuachilia.
Mm. Lakini ashinde.
Shinde.
Shinde mtoto wangu nitampata by force by fire.
Unaona tumefika kwa boma bana tu. Hatupati mtu.
Hawa ni wageni wangu.
Hmm?
Wanaanza kuuliza huko.
Mm.
Niogopeshe bana. Ndio, yaani mpaka huku kuna miwa pia.
Mazee kuna miwa.
Najua tulikuja huku unda alibadilisha jina.
Eh?
So huwezi muita.
Kwa mtoto wako alikuwa anaitwa aje?
Oh, naitwa Lucky.
Eh? Anaitwa Lucky. Bahati.
Ah.
We.
Unajua kitu inani surprise all this while by the way niuliza mtoto wangu anaitwa.
Direct kushona rekodi vizuri. Ama kule kiboko.
Hii kitu kidogo.
Hebu kwanza nichune mapera hapa.
Hebu kaeni nyuma.
Eh?
Mtakaa mbele aje na mjui kwenye tunaenda.
Njia inaenda straight.
Acha tu tangulia, unajua hatuwezi anza kubishana na Yesu, unaelewa?
Tena mti yako imepita.
Hmm?
Kama hiyo mti ulikuwa unakula.
Nini? Ndio itafuta. Guys, nakula mapera hapa. Eh, tamu.
Unajua kutingisha kiuno.
Wapi?
Amharakishe msipotee.
Sawa.
Umewahi kutembea mpaka unapoteza walking style.
Style yako imeisha.
Bora unakanyaga.
Unajua. Hii huku ni saa 8 bro.
Hebu angalia kama kuna mtoi wako huko.
Eh?
Hapa hakuna.
Hakuna wako.
Unaweza angalia tu by the way.
Unajua hapana, mtoto wangu aku nini yako hana hiyo complexion ya Churchill.
Mm.
Hayuko mweusi hivi.
Mm.
Mm.
Nakufanana.
Mm.
Angalia huko. Na wako na mang'ombe wazuri. Ah.
Barabara bro inafanana, mkiniacha hapa naweza potea.
Mm.
Kama barabara huku.
Huyo mtoto unajua tulimpata kibahati.
Aha.
Maana tukaanza kumuita, tukaweza kumuita Lucky.
Lucky.
So
Eh. Kumbe watu wako na sukuma.
Wallahi bilahi.
Hmm? Angalia sukuma. It's very healthy. Hii akikuchunia eh?
Ile ni forest ama ni nini?
Ile. Si sidhani. Sukuma imekuwa huko vizuri. Hii place iko na mawe mingi. Alafu watu wanaishi mbali mbali. Angalia.
Hata kuna nyumba around hapa.
Hakuna nyumba. Askari ameamua kuwa romantic. Unaona amesaidia Debra ile mizigo.
Hata ndio nimesema Churchill amchukulie, lakini nimeona imekuwa mzuri huko. Ya tuko Kenya sijui ama sijamuona Debra amepitia sana. Na bro, hii ni mountain ama?
Hmm? Kuna ni kahil.
Anakaa kama mlima fulani hivi.
So, ilikuwa tunapitishwa kazi ya ujinga kuzungushwa.
Manzi, huyu jamaa unajua nimeona amekaa hiyo masaa tumeenda huko.
Hmm?
Tufanyisha kazi ya kuzungusha hapa hivi na kuna kitu tunaona.
Hmm?
Mimi niko na hope mtu yako fiti. Ndio naona jamaa mwenyewe si ati ako na mambo mingi.
Kwani nguo yangu nimeweka opposite.
Nini?
Nguo yangu. Naona nimulika.
Buda jua nakumulika leo. Kumbe umeniona.
Ndio nimeona. Odema amechoka, ona vile anatembea. Haki Mungu. Hayupo atapata haki yake leo.
Lakini simsaidie bwana, msaidie.
Sasa nitambeba. Hebu niangalie kama kuna mapera hapa.
Wewe na utakula mapera huku utashika ushike kanyoka huku ama hakuna nyoka yenyewe.
Unajua kwetu shago hizi vitu zimejaa, like matunda yamejaa. Unaona?
Tuona tumaini.
Mahindi fupi fupi.
Wallahi bro, unajua kuna vitu zenye nimekaa Nairobi sijaiziona, nimekaa sana bila kuziona.
Ah.
Wallahi.
Kama nini sasa mapera?
Mapera, mahindi zikikaa hivi.
Mm.
Hizi sijui ni ng'ombe ama ziko na wingi kweli mang'ombe.
Eh. Hao ndo wanafuata Masai. Next. Kwa kufuga ng'ombe.
Ama ni Masai wa huku.
Ati kama ni Masai wa huko. Masai wa Uganda. Mi. Wewe tuende utapigwa na ng'ombe.
Hapo na tutapitaje bro?
Hmm?
Wallahi ndio mahindi bro.
Hmm?
Niko na health manze.
Washatoa mahindi shambani.
Wallahi huku kuna kawesa ni bro.
Mlango imeangalia inakaa western.
Wallahi bilahi. Haya tena kuna kaa Kisii mandizi ndio hizi.
Sasa si lakini Kisii tu si hizi mandizi tunakuanga nazo.
Eh?
Hizi si za kukula. Hii ni ile ya hii unaivisha.
Lakini bro.
Alafu unaona mahindi ya huko ni different.
Lazima niwasubiri.
Si kama ya Kenya.
Kuna tule tu sijui ni green hapa ni yellow sio?
Yellow. We, hebu tuibe nini?
Mandizi.
Hebu tuibe hiyo maembe.
Mko nyuma sana, kitu watu huko.
Eh, hebu tuibe hiyo maembe.
Harakisha harakisha.
Wallahi maembe wallahi bro.
We, hebu tupe hiyo kijiti. Ama tutapigwa na wenyewe. Si utupe?
Hii ndizi ya Uganda.
Maembe wenyewe ndio
Ah.
Tarogwa. Wewe tarogwa. Tena kuangalia tu kitu.
Babu. Tukule maembe.
Jamaa anamuita babu, sijui jina lake. Na anaitika. Aitoa kila. Utasikia.
Mpe usichukue kijiti ya Debra ama amechoka hataki kutumia.
Hii ndo natumia kutembea.
Hebu songa songa nisikupige. Unaona hiyo maembe vile inakaa vizuri?
Manze. Sasa na unafanya nini Brighton?
Sasa unaona kijiti yangu?
Churchill panda.
Umekuwa mlengaji shabaha kweli?
Churchill panda.
Wapi? Ah, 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 ah.
Panda wewe ndo umetuleta hapa.
Ay, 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 ay. Wapi mawe?
Wacha tu.
Hata nirushe mara ya mwisho.
Basi hizo ni zangu zote.
Ah. Hata mimi nimekuja.
Umeziona zote penye zimeingia?
Hata mimi.
Zimeingia maembe kadhaa.
Guys, hata mimi nakula maembe hapa bana, hata siwezi.
Nipige. Eh.
Hiyo bado
Kuna ingine ilianguka.
Hii amechukua.
hiyo nimechukua.
Huyu amechukua.
Sasa pia uko na tamaa bana, unachukua maembe.
Acha hujapata maembe?
Sijapata. Nataka kupiga.
Guys, naona afisa anakula maembe hapo.
Kuna yenye imeanguka hiyo side nyingine.
Lakini huyu jamaa ametusaidia sana Brighton man.
Ndio hiyo. Ndio hapo nyuma yako.
Nyuma ya.
Mm. Zilikuwa maembe ngapi?
Mm.
Acha nipige hii nipige basi.
We, ngoja kwanza usitupige mawe.
Irudi.
Hebu kidogo zingine zimeingia hapa.
Kuna zingine.
Zilianguka tatu ama ngapi?
Mimi niliona maembe zimeingia. Zilianguka ngapi? Shika Churchill.
Mm.
Lakini kidogo nione bana. Hebu nikaona.
Oh, twende.
Hey! Twende.
Hiyo ni mawe imeanguka.
Kila mtu ako na maembe hapa.
Mm.
Maji Debra ndiye ameangukia peke yake na uangukie hivyo mpaka hata mtu wetu mpate hapana.
Mm.
Hii maembe ni tamu.
Hiyo maembe tumeacha kweli.
Mm. Umekuja kuangamiza vitu za wenyewe.
Usinigonge na mawe.
Baba mtu.
Achana nayo tuende basi. Rusha mara ya mwisho ikataa tuende. Acha tuende basi. Hakuna mwenye kuna shabaha.
Wewe tulijaribu.
Umekataa twende.
Churchill si upande.
Eh.
Tuende.
Nimekuja kutafuta nini bana, napea ofisa kazi yenye hakuna.
Nipe mawe niwasaidie. Nipe hiyo.
Hakuna mama.
Hautapiga. Napiga moja.
Eh, kadogo.
Hii ndio nataka.
Unapata nini?
Wewe usirushe tena. Acha. Hujaiona? Hebu kidogo.
Kamelo.
Imeanguka kama hapo.
Lazima nipige.
Hebu tuende sasa.
Hii lazima nipige na hii mawe tu.
Buda hapo. Hapa ni kwa wenyewe. Hebu tuende.
Lazima nipige ya mwisho.
Unarika na record. Tuende basi.
Nimwambia hakuna kitu shika rekodi.
Tuende.
Toka hapo, toka hapo, toka toka toka.
Afisa unajua tu kupiga risasi lakini
Haya, ya mwisho sasa. Tuende sasa.
imepiga.
Let's go.
Sasa nimemaliza mbele yenu.
Hmm?
Eh, ni njaa inafanya mnakula wewe unakula mara ni njaa. Mimi ni njaa.
Afisa anakula maembe bana badala ya kuwa serious na kesi. Ah.
Lakini ametusaidia wallahi sio uongo.
Mbona ni mbichi venye test?
Wewe si umekula yenye imeiva. Wewe unafaa kufurahia unapata mtoto. Kama ni aje Ray? Hii maembe tumekula juu yako.
Mambo ya Uganda.
Mtamu mwanangu, hata nilipeleka Mombasa bana.
Hiyo maembe nitarudia. Hiyo maembe
Hadi kuna mesi inaitwa aje? Bado mimi inaitwaje hii chakula kuu?
Napier grass, Napier.
Napier grass. Ama Napier grass.
Ati nini inaitwa aje?
Napier grass.
Inaitwa aje?
Napier.
Ni pia wote.
Napier grass.
Ai wewe.
Nimekuja huku mwanangu, nimetaka kujifunza Kiswahili ya huku.
Na hii inaitwa
Hmm?
Inaitwa mihogo.
Hii ni mhogo cassava.
ungeacha sana kwa kizungu.
Lakini kwa hatujui.
Hmm?
Sisi kwa kwetu tunaita omuogo. Na si mbali na Kiswahili, unajua sisi ni Wabantu.
Hizi vitu zitaniwasha haki.
Mimi nafikirianga mnaosha vitu ndo mnakula. Mnakula zikiwa raw.
Ah, hii ni fresh bana kwani.
Zinatoka kwa mti, ni fresh.
Eh, Churchill amechangamkia hiyo maembe umeona? Hmm?
Haja sasa kakuja kutusaidia.
Kurusha mawe.
Bado.
Afisa ameanza wizi na yeye.
Lakini nasikia hizi mihogo, nasikia huku baadhi hizi vitu kuanga.
Hmm?
Hizi.
Hmm?
Hizi hapa zinaitwa aje? Hey.
Inaitwaje kwa kizungu?
Mabuoni, hiyo ni Kiluo.
Mabuoni.
Eh.
Na kwa kizungu.
Kizungu. Amabuoni.
Ati mabuoni. Hawa watu wako na chakula.
Watu ni chakula hiyo safari ilikuwa ni refu alafu.
Unaona hapa?
Hiyo ni malenge ama?
Wa? Unajua mmeacha afisa huko na mjua anaongea nini na
Oh jamaa.
Hao jamaa. Jamaa amenibamba. Babu. Eh.
Lakini watu wa huko wanakuwa na respect.
Yeah, wako na respect by the way. Na yule mama alikuja akajihumble. Eh. Hizi ni njugu. Watu wameiba already.
Hata hizi nikipata time pia mimi naweza.
Utapigwa hiyo. Hiyo sasa utapigwa hiyo. Hizi ni njugu.
Nakumbuka mamangu alikuwa anapenda
Ukiniambia njugu inaitwaje kwa kizungu, Ray? Nakupea 10 bob.
10 bob. Kana yote ni bob yako bro.
10 bob ya US, $10. Nakupea $10. Niambie.
Naitwa? Naitwa aje? Hebu nikumbushe bro.
Njugu inaitwaje kwa kizungu, bro?
Mimi si mzungu mwanangu.
Zinaitwa ground nuts.
Ground? Itabidi mmenirudisha shule wanangu. Hapo kwa wanangu najua tu peke yake. Tofauti kati ya groundnut na peanut.
Sema kuchoka.
Mara nimeshika simu. Nimeshika simu nimekataza.
Nimekula maembe sasa nasikia kaveve kazoze. Kwa meno.
Watu unakaa. Hey, wanakata mahindi.
We. Watu wameshatoa mahindi shambani na wako na ng'ombe wazuri, si ndio?
Bana. Maji ni ng'ombe inakula nyasi peke yake. Yaani ng'ombe zao pia ziko na heshima mwanangu.
Eh, Wazibi mahindi except huyu mmoja ndo mwizi.
Ziko na heshima. Na si ndio amejitoa. Naongelesha
Na anapiga, anapiga. Sikia. Atapita na wewe ushtuke, ndio huyo.
Yeah. Tembea bana.
Ndio huyo.
Anza kukimbiza na tuna mbugu.
Wewe twende bana.
Hata kukimbia. Mpira mawe. Ndio unatoka unaniacha.
Kuna mchezo pekee. Mchezo zingine sifanyani.
We. Hii ng'ombe anataka kunipiga.
Nasema nakimbia na kuacha, acha nikuache huko.
Ndio hiyo. Ndio hiyo. We guys, tumefika kwa boma ingine. So I think hapa labda tunaweza pata mazuri.
Nimekula maembe. Nimefurahia.
Sasa
Hii ng'ombe kwani dada yake?
We're back to serious business. All right? We're back to a very serious business. Hii ni sasa inatengenezewa hapa chini. Hii ni bafu ya kuoga.
Wallahi.
Oh, uoni. Mlango iko opposite direction. So, director, hebu kati kwanza tufike huko tujue na rada ni gani, tusiharakishe. Hatujui rada ni gani huko.
Sawa, tuishie basi.
Tukifika sasa, naona wameharakisha huko. So guys, keep on subscribing at Brighton Thee PL, the people, alafu mambo yatakuwa fresh tena.
Bye.